يا حسين حسين حسين، يا حسين حسين حسين، يا حسين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayka ya Maulati ya Fatimatu Zahra, ya Sayyidata Nisa'il Alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan adhima. Yaqulu Abi Abdillah al-Husayn fi haqqi Abi al-Fadl al-Abbas salawatullahi wa salamuhu alayhima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anta kabshu katibati. Abul Fadl al-Abbas ana mengi yanayomuhusu yeye ya kuzungumzwa, lakini katika kikao hiki napenda nizungumze kuhusiana na majina au na laqab za Abul Fadl al-Abbas na sababu kwa ufupi ya laqabu hizo, majina aliyokuwa akiitwa Abul Fadl al-Abbas ambaye mmeshuhudia klipu yake kwa muda mchache. Abul Fadl al-Abbas amejulikana kwa majina yafuatayo au kwa lakabu zifuatazo. Jina la kwanza Kabshul Katiba. Kabshul Katiba yani bwana wa gurupu, bwana wa jamaa, mheshimiwa. Mnapokuwa na watu 5, 6, 7, 10, kuna mmoja ni sayyid, ni bwana mheshimiwa. Sasa yeye alikuwa akiitwa ni Kabshul Katiba. Hili ni jina lake la kwanza au lakabu yake ya kwanza. Jina lake la pili, Abul Fadl al-Abbas amejulikana Hamidh Dhaina. Hamidh Dhaina maana yake ni nini? Mlinzi wa familia. Mlinzi wa familia. Lakabu ya tatu au jina la tatu la Abul Fadl al-Abbas alijulikana kwa jina la Hamilul Liwai. Maana yake kwa Kiswahili mbeba bendera, mtu anayebeba bendera kwenye vita, ambao watu wote wanamfuata yeye na wanamuelekea yeye. Hamilul Liwa, mbeba bendera. Jina la nne au lakabu ya nne ya Abul Fadl al-Abbas amejulikana kwa jina la Dhul Janahaini au At-Tayyar, yani mwenye mbawa mbili, ambazo tutaeleza kwa kifupi kwa nini ameitwa mwenye mbawa mbili au kwa nini ameitwa mwenye kuruka, At-Tayyar. Jina la tano Abul Fadl al-Abbas au lakabu yake ya tano ni Babul Hawaiji. Babul Hawaiji, mlango wa kutatua matatizo. Na hili ameitwa kwa sababu 99% wanaotawasal na Abul Fadhl al-Abbas Mwenyezi Mungu hukubalia maombi yao. Kwa hivyo akaitwa Babu al-Hawaiji, mlango wa kutatua changamoto, wa kukidhi haja. Lakabu ya sita au jina la sita la Abul Fadhl anaitwa Qamarul Ashira. Qamarul Ashira maana yake ni kijana handsome, ni kijana handsome, ni kijana beautiful, jamil, wasim. Qamarul Ashira, kijana mzuri anayeng'ara, anayependeza katika familia. Na laqab ya saba na ya mwisho Abul Fadhl al-Abbas anajulikana kwa jina la As-Saqa, yani mtu anayenywesha maji au anayegawa maji. Tuanze na jina la kwanza aliloitwa Abul Fadhl al-Abbas, Kabshul Katiba, yani kiongozi wa watu, qaiduhum, sayyidul qaum. Kuna watu walioitwa hilo jina katika historia, hatuna haja ya kuwataja, nataka tu nielekee hapa kwa Abul Fadhl. Hili jina Abul Fadhl al-Abbas ameitwa Kabshul Katiba wakati alipokuja kumuomba idhni, kumuomba ruhusa kaka yake Abi Abdillahi al-Husain ende akapambane. Kaka yake Husaini akamkatalia, akamwambia anta kabshu katibati, wewe ndiyo kiongozi wa hawa watu wangu. Kwa hivyo kama utaondoka, hawa watu wangu wote watatawanyika, watakosa kiongozi. Ndiyo chanzo cha kuitwa kiongozi wa gurupu, kiongozi wa watu, Kabshul Katiba. Na ukirudi kwenye mashuara wengi wamelitaja hili jina kwa nguvu kubwa sana kwenye vitabu vyao vya misiba. Jina la pili ni Hamidh Dhaina, yani mlinzi wa familia, Hamil Aila. Na kuna watu katika historia waliojulikana kwa hilo jina, lakini Sayyiduna, bwana wetu na kiongozi wetu na mtume wetu wa mwisho ambaye hakuna mtume mwingine baada yake yeye, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yeye naye kwenye vitabu vya wanahistoria anajulikana ni mlinzi wa yule mwanamke aliyedhalilishwa na Yahudi Madina mbele za watu, mwanamke wa Kiislamu. Mtume akatoa amri kufukuzwa Mayahudi Madina kwa tendo la kumdhalilisha mama wa Kiislamu, Mayahudi wa Bani Kainuqa. Kwa hivyo Mtume akajulikana kwenye vitabu vya historia kwamba naye ni mlinzi wa yule mama aliyedhulumiwa. Al-Imam Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin Ali ibn al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi, na yeye katika khutba yake anamzungumza babu yake Amirul Mu'minin, anamuita Amirul Mu'minin Ali ya kwamba ni mlinzi wa hishma ya Uislamu, ni mlinzi wa dini ya Uislamu. Anabnul muhami an haramil muslimin. Kwa hiyo hao ni watu waliojulikana kama walinzi wa Uislamu. Kwa hivyo kubwa tunachokitaka ni Abul Fadhl al-Abbas. Katika majina yake na lakabu zake ni Hami Dhaina, yani hamil al-aila, mlinzi wa familia. Abul Fadhl al-Abbas, ukisoma historia yake, familia ya al-Imam al-Husain kutoka imetoka Madina, msimamizi wake mkuu na mlinzi wake mkuu alikuwa ni yeye Abul Fadhl al-Abbas, na ndiyo maana likaja jina hili la Hami Dhaina. Jina la tatu nimesema ni Hamilul Liwa, mbeba bendera. Hiki ni cheo kikubwa mno, na mtu wa kwanza katika historia aliyetumia bendera kwenye mapambano ni Nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad. Na msisahau ya kwamba mbeba bendera wa vita vyote alivyopambana Mtume Muhammad na ambavyo Amiri lmuminina Ali alikuwepo, aliyebeba bendera ya vita vya Mtume alikuwa ni bwana wangu na imamu wangu na kiongozi wangu Amiri lmuminina Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na mwenyewe Mtume anamwambia Ali, Aliyun sahibu liwai fi dunya wal akhirah, Ali ndiyo mbeba bendera wangu hapa duniani na kesho akhira. Na mbeba bendera wa Abul Fadl al-Abbas wa al-Imam al-Husaini Karbala ambaye anasemeshwa ni mwenyewe Imam Husaini, ni Maulaya Abul Fadl al-Abbas. Anta hamilu liwai, wewe ndiyo mbeba bendera wangu. Liman liwa uti waman huwa jamiu shamli wa fi dhanki zihami yaqini. Mshairi alizungumza jambo la kubeba bendera. Ameitwa At-Tayyar. Maneno haya anayasema Imam, anasema rahimallahu ammi al-Abbas falaqad athara wa abla wa fada akhahu binafsihi hatta quti'at yadahu faabdalahu Allahu bihima janahaini yatiru bihima ma'a almalaikati fil janna kama ja'ala li Ja'far ibn Abi Talib. Allahu akbar. Al-Imam Sadiq alayhi salam anamsemea Abul Fadhl Abbas, anasema Mungu amrehemu ami yangu Abbas, alipambana, akapigana, akajitolea kwa kutosha kupita kiasi, akaitoa nafsi yake kwa ajili ya kaka yake mpaka mikono yake miwili yote kakatwa. Mungu akaibadilisha mikono miwili ile ni mbawa mbili ambazo anarukia nazo ndani ya pepo, kama alivyofanya hivyo kwa Jaafar bin Abi Talib. Naomba salawatu. Jina la tano ni Babul Hawaij. Babul Hawaij, mlango wa kutatua changamoto, mlango wa kukidhi haja. Visa vingi, lakini nikupe kisa kimoja tu. Warabu wa Iraki, Masuni na Mashia wa Iraki hawawezi kuwapa uongo kwa Abul Fadhl al-Abbas. Yani Muiraki yuko tayari aseme wallahi nimechukua wakati hajachukua, wallahi nimefanya wakati hajafanya. Wa hayati al-Imam Ali, na hapa kwa Imamu Ali nimefanya wakati hakufanya. Lakini Mwarabu Muiraki, Msuni, Mshia hawezi kusema uqsimu bi Abil Fadhl al-Abbas, na hapa kwa Abul Fadhl al-Abbas wakati hajafanya, kumbe amefanya. Haiwezekani, hakuna. Kwa nini?
kwa sababu ya karama nzito za waziwazi zilizodhihiri na zinazodhihiri kila siku kwa Abul Fadhl al-Abbas. Bwana mmoja ambaye sitaki nitaje jina lake, na hapa mnamjua na alikuwepo hapa miaka ya nyuma, alikuwa anasafiri anarudi zake Tanzania kutoka masomoni. Sasa alikuwa na vitabu vyake, vitabu vingi amekusanya, anataka avibebe. Amezunguka zaidi ya miezi miwili hajapata pesa za kubeba vitabu. Na mnajua kubeba kilo moja kwenye ndege, kilo moja ya ziada kwenye ndege zaidi ya dola 30. Kipindi hicho zaidi ya dola takriban 20-25. Alichokifanya, akasoma ziara. Mkifungua Mafatihul Jinan kuna ziara ya Abul Fadhl al-Abbas baada ya ziyaratul Warith, kama nitakuwa sikosei. Naam, baada ya ziyaratul Warith mbele nadhania kuna ziara ya Abul Fadhl al-Abbas. Akamzuru usiku Abul Fadhl al-Abbas kwa ziara yake, akatawasali kwake kwamba anaomba apate fedha za kuweza kuleta vitabu vyake Tanzania. Usiku alipolala usingizini, akamuona bwana mmoja anachunga kondoo. Kondoo wale huku kushoto kuna kondoo weupe 7, kulia kuna kondoo wekundu 5. Bwana yule asubuhi alipoamka, alikuwepo mwanachuoni mmoja mkubwa sana katika moja ya nchi za Kiarabu. Asubuhi huyu mwanachuoni mkubwa akamletea dola 700. Alafu akatokea mtu mwingine akampatia dola 500. Ikawa ni sababu ya yeye kuleta vitabu vyake baada ya kutawassal na Maulaya wa Sayyidi Abul Fadhl al-Abbas salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hicho ni kisa kimetokea kwa mtu ambaye mmeishi naye hapa hapa kwenye maeneo haya, lakini tunastiri jina lake. Jina la sita ni Qamarul Ashira. Nimesema kwa uzuri wake. Abul Fadhl al-Abbas alikuwa kwanza mrefu, ana kifua kipana, anapendeza, sura ya kunyooka, sio kama sura za Wazaramu na Wanyamwezi. Akipanda farasi mkubwa, kwa sababu ya ukubwa wake miguu yake inaburutika. Akaitwa Qamarul Ashira. Lakini jina la mwisho ni As-Saqa, na hii inarudi Karbala, ambapo yeye baada ya kwamba kila mara anataka ende kupambana, lakini mwenyewe al-Imam al-Husaini alikuwa anakataa kumpa nafasi ya kwenda kupambana. Na ndiyo maana ukiangalia waliopambana katika Ahlul Bait, katika kizazi cha Mtume, Abul Fadhl al-Abbas alikuwa mtu wa mwisho, yani kabla ya Abdullah ar-Radhi'. Na Abul Fadhl al-Abbas alipotaka kwenda kupambana mara kwa mara, ni jambo la kusikitisha kwa kweli, kwa sababu wote waliokuwa wanakwenda kupambana mwisho watauawa. Sasa Abul Fadhl alivumilia mpaka akashindwa, akamfuata kaka yake al-Imam al-Hussein, akenda akamwambia, kaka Aba Abdullah Sayyidi, Allahu Akbar, bwana wangu Aba Abdullah al-Hussein, ama min rukhsatin fa ataqaddamu lilqitali baina yadaik, unanipa ruhusa nende nikapambane Mbele yako unione. Angalia hii hali ya kutisha, hali ya kuhuzunisha. Abul Fadli anaomba akapambane. Husaini amesimama, huku kuna mwanawe Aliyul Akbar ni shahidi, na nyote mnajua Aliyul Akbar ameuliwa vipi, mekatwakatwa vipande vipande, mpaka alipobebwa kupelekwa kwenye hema ilishindikana kuukamata mwili, ikabidi litandikwe jamvi, uwekwe mwili wake kwenye jamvi. Abul Fadhl anamwambia kaka yake, naomba nende nikapigane, huku ana mwanawe ini lake limekatwakatwa vipande, lakini upande mwingine huku amemweka nani? Qasim mwanawe, mtoto wa kaka yake Hasan, kichwa kimepasuliwa pande mbili, amemweka pale. Na mwenyewe alivyombeba Hussein, alimbeba akamweka kwenye kifua. Alipofika kwenye hema, nguo zote zimetapakaa damu ya mwanawe, akamtupa pamoja na Aliyul Akbar. Hapa pana mtoto wa Abdullah bin Muslim, wote wanawe, gurupu la watu wa nyumbani kwake, masahaba wake wote wapo chini pale, watu wasiopungua 100. Kila mmoja anasababisha huzuni na msiba na kilio. Lakini khalfahu aramil wa yatama yantadhirna al-asr. Nyuma Hussein akiangalia kuna wajane, kuna mayatima, kuna wanawake ambao muda sio mrefu watachukuliwa mateka. Amebaki na nani? Amebaki na Abul Fadhl peke yake. Hussein afanyeje? Ampe idhini? Lilikuwa ni zito Hussein kukubali kumpa idhini Abul Fadhl al-Abbas, lakini Abbas akang'ang'ania tena, anamwambia kaka yake Aba Abdullah, amata adhanu li, nipe ruhusa. Mara ya mwisho, yaqulu rawi ajabahu binkisar anta hamilu liwai. Hussein alimjibu kwa kukosa raha na kukosa amana na kukosa amani, huku anaangalia chini, anamwambia anta hamilu liwai, Abul Fadhl, wewe ndio unayebeba bendera yangu. Idha madait, wewe ukifa, ukiondoka, hawa wote niliokuwa nao watasambaratika. Abul Fadhl akamwambia kaka yake, kaka, laqad daqa sadri wasaimtu min alhayat, kaka, siwezi tena kuvumilia, nimechoka tena kuishi. Nikiangalia mazingira haya, uko peke yako, umezungukwa tu ni wanawake na watoto na wajane, wote maswahaba wako wameuawa, siwezi kuvumilia, siwezi kuvumilia. Saimtu lhayat. Faqala akhi, Husaini akamwambia mdogo wake Abul Fadhl, kama hakuna budi basi nenda fatlub lihaulai latfal walalawiyati qalilan min alma, basi kama hapana budi lazima utoke, basi wewe usiende kupigana, nenda tu kawaletee maji hawa watu ambao hawajapata maji kwa masiku kadhaa. Kabla ya kuondoka, jaa ila alkhaima, akenda mpaka kwenye hema. Watoto walipomuona Abul Fadhl al-Abbas, harau ilai, watoto walimkimbilia. Walipomkimbilia wanapiga kelele, wanamwambia Abul Fadhl al-Abbas, Amma al-atash al-atash, ami kiu kiu. Sakina binti al-Hussein yeye alimfuata hasa ami yake Abbas, akamwambia ammi al-atash qad qatalani, namwambia ammi, kinachoniua mimi ni kiu, nenda ukatutafutie hata maji machache tuweze kuja kunywa. Al-Imamu al-Baqir alayhi salamu anasema Abul Fadl alipofika kwenye hema, watoto wakawa wanaita kiu kiu. Inda dhalika, hapo sasa Abul Fadl akashindwa, akachukua kibuyu, akaweka kibuyu chake kwenye mgongo wake. Kabla ya kuondoka, akaangalia pembeni, akamuona dada yake Zainab, Ummul Masaib, Zainab. Zainab, wama adraka man hiya Zainab, mwanamke aliyeuawa, waliouawa watoto wake mbele ya macho yake, mwanamke aliyeuliliwa kaka zake, watoto wa ndugu zake mbele ya macho yake. Mama mvumilivu kama vile chuma unavyokijua. Abul Fadl kabla ya kuondoka, Zainabu akamuona. Zainabu alichokifanya, akenda akaonana na kaka yake kwanza na mdogo wake, wakakumbatiana. Baada ya kukumbatiana, wakaagana. Zainabu akamwangalia mdogo wake Abul Fadl, akamwangalia ndugu yake Abul Fadl, anamwambia alwidaa, alwidaa Abul Fadl, hii ndiyo safari, hatutoonana tena. Abul Fadl, hutorudi tena. Faqabbalaha fi ra'siha, Abul Fadl akambusu dada yake kwenye kichwa chake, akamwambia dada, ndiyo naondoka, alwida, safari hii siyo safari ya kurudi dada, hatutoonana tena. Ya maulati ya Zainab. Abul Fadl akaelekea kwenye mto Furat. Historia inasema kabla ya kufika kwenye mto Furati ulikuwa umezungukwa na watu 4,000 wenye silaha, lakini Abul Fadl akapambana mpaka akaweza kufika kwenye maji, kwenye mto Furati, huku mwenyewe anaimba mashairi, huku anajieleza yeye ni nani. Alipofika kwenye mto pale, akazama kwenye mto, akajaza kiriba chake cha maji, akapeleka mkono ajaze maji ili anywe. Akakumbuka kiu cha kaka yake Abi Abdillah, maji yale akayatupa, akayaacha, akaondoka. Sema nafsi, haiwezekani Husaini anakufa na kiu na nafsi mimi ninakunywa maji hapa. Ma hadha fialu dini. Akatoka baada ya kujaza maji. Husaini amesimama kwenye hema anafuatilia mwenendo wa Abul Fadhl al-Abbas, na wakati anakwenda anapambana, uso wa Husaini ulikuwa ni uso unaoonekana furaha, mpaka Abul Fadhl al-Abbas akawa haonekani, yuko katikati ya jeshi. Husaini akawa anafuatilia bendera ya Abul Fadhl al-Abbas. Bendera ilipoinama, Husaini akajua kwamba Abul Fadhl amefika kwenye maji. Baada ya muda akaiona tena bendera, akajua kwamba Abbas sasa anarudi, na hii ni ishara ya kwamba Abul Fadhl yuko salama salmini.
Wakati Hussein anamfuatilia Abul Fadhl, dada yake kipenzi Zainab alikuwa nyuma yake anamwangalia Hussein anavyomfuatilia ndugu yao na mdogo wao Abul Fadhl al-Abbas, na alikuwa akimwangalia akifuatilia uso wa Hussein uko vipi. Akawa anauona uso wa Hussein una furaha, mara unabadilika. Ulipobadilika akamuuliza, akhi Aba Abdillah, mal khabar, mbona huna furaha? Hussein akamwambia dada yake Abul Fadhl ilikuwa anakuja, lakini maaskari wamemzuilia, ameshindwa kuvuka. Ghafla Zainab anauona uso wa Hussein umebadilika zaidi. Zainab anamuuliza kaka yake, Aba Abdillah, mal khabar, kuna nini? Kumetokea kitu gani? Hussein anamwambia dada yake, dada yangu Zainab, Hussein, mbona umebadilika? Umeona kitu gani? Kumetokea nini? Allahu akbar. Ukhayya Zainab, laqad qata'u yamin al-Abbas, dada yangu Zainab, Abul Fadhl al-Abbas amekatwa mkono wake wa kuume. Ndio maana Hussein uso umembadilika. Baada ya muda si mrefu, Zainabu akamuona kaka yake uso umejikunja kama vile unavyoona jua likikamatwa. Zainabu akamuuliza kaka, kaka, mal khabar, kuna nini? Mbona onekana uso wako si uso wa kawaida? Akamwambia, laqad qata'u shimala Abil Fadhl al-Abbas. Ya Hussein, wamekata mkono wa kushoto wa Abil Fadhl al-Abbas. Hussein akaondoka akaelekea kwenye uwanja wa mapambano. Zainab kabla ya dada yake kuondoka anamuuliza, kaka, mbona unaondoka? Kwa nini unapanda farasi unaelekea kule? Man naba'ul afdha, kuna lipi zito? Hussein anamwambia dada yake, kilichotokea, laqad saqata al-Abbas, Abbas ameanguka chini, Abbas yuko chini, kwa hiyo lazima niende. Hussein akaelekea kwenye uwanja wa mapambano, akafika akapambana mpaka akawaondoa maadui, akafika kwenye mahala alipoanguka Abul Fadhl al-Abbas. Hamid bin Muslim, mpokezi wa hii habari, anasema Hussein alipofika karibu na Abbas, kabla hajaufikia mwili wa Abbas, tulimuona Hussein anaangalia chini, ta'ata ra'sahu ila turab. Hussein anaangalia chini, ghafla akainama chini. Ya Hussein. Ghafla Hussein akainama chini. Alipoinama Hussein akaokota kitu. Asema tukaangalia Hussein ameokota kitu gani? Wa idha hiya yaminu Abil Fadhl al-Abbas. Tukagundua kumbe alichookota ni mkono wa kuume wa Abil Fadhl al-Abbas. Akenda tena mbele, kabla ya kufika Hamid bin Muslim anasema tukamuona Huseini anainama tena chini, kuna kitu anaokota. Tulipoangalia kumbe ameokota mkono wa kushoto wa Abil Fadhl al-Abbas. Akasonga mbele.
Alipofika mbele, Husaini akainama tena. Alipoinama akaokota kitu. Hamid anasema kitu alichookota ilikuwa ni kilemba cha Abul Fadhl al-Abbas kimetapaka damu. Husaini akafika alipokuwa ameanguka Abul Fadhl al-Abbas, akakaa kwenye kichwa chake, akakichukua kichwa chake akakiweka kwenye mapaja yake. Allahu akbar. Abul Fadhl al-Abbas akadhania kwamba huyu aliyenibeba kichwa huyu ni adui, anachotaka kukifanya anataka anikate kichwa. Akamwambia, ya hadha billah illa ma amhaltani, na hapa kwa Mungu naomba uniache, na hapa kwa Mungu naomba unisubirie, nimsubirie kaka yangu Ibnu Walidi, naomba nimsubirie Husaini, uwadiuhu wa yuwadiuni, nimuage tuwagane ndiyo niondoke, naomba usinikate kichwa. Husaini alishindwa kuvumilia. Husaini akawa analia, anamwambia ndugu yake Abul Fadhl al-Abbas, akhi ana akhuk, mimi ni kaka yako Husaini, mimi sijakuja kukata kichwa chako. Akhadha ra'sa al-Abbas, akakichukua kichwa cha Abbas akakiweka kwenye mapaja yake. Abul Fadhl al-Abbas akakirudisha kwenye mchanga. Husaini akakichukua tena kile kichwa akakipangusa mchanga akakiweka. Abul Fadhl akakirudisha tena kichwa chake kwenye mchanga. Mara ya tatu akakirudisha tena. Husaini akamuuliza Abul Fadhl, kwa nini nikikupangusa mchanga nikukiweka kwenye mapaja kichwa chako unakirudisha chini? Akamwambia, akhi Aba Abdillah, kaka yangu Hussein, hivi sasa wewe unabeba kichwa changu unakifuta mchanga, lakini baada ya lisali moja baada ya lisali moja Husaini, nani atabeba kichwa chako? Nani atakubeba? Utakuwa huko peke yako, mimi sipo. Kaka, naomba ukiache kichwa changu. Husaini akataka kumbeba ampeleke kwenye hema kama alivyowabeba wengine, kama alivyombeba Aliyul Akbar, alivyombeba Qasim na wengineo. Akataka ambebe Abul Fadhl. Akamwangalia Hussein akamwambia, akhi ma turidu an tasna, kaka unataka ufanye nini? Akamwambia, nataka nikubebe nikupeleke kwenye hema. Akamwambia, kaka, da'ni fi maqami hadha, naomba uniache hapa nilipo. Hussein akamwambia, kwa nini nikuache? Mbona wenzako nimewachukua? Akamwambia, la, da'ni fi maqami hadha, naomba uniache. Kwa nini? Kwa sababu mimi kabla ya kuondoka kwenye hema nilimwahidi Sakina, nikamwambia kwamba nitakuletea maji. Sasa nikienda mikono miwili sina na sijambebea maji, Sakina nitamweleza kitu gani? Lakini kaka Zainab na wanao wataniangaliaje kwenye mazingira? Sina mikono miwili, kichwa kiko katika hali hii niliyokuwa nayo. Hussein akalia, akamuacha ndugu yake hapo alipo. Ndiyo maana unakuta leo mahala walipozikwa mashahidi Karbala na mahala alipozikwa Abul Fadhl Abbasi ni mbali. Hussein akaondoka akaenda mpaka kwenye hema, anafuta machozi. Alipofika kwenye hema, mtu wa kwanza kumpokea alikuwa ni Sakina. Sakina akakamata kamba ya farasi wa Husaini, Akamwambia, amma, ami, mbona umerudi peke yako? Baba, mbona umerudi peke yako? Aina ammi al-Abbas? Abbasi yuko wapi? Mbona umekuja peke yako? Waqad waadani bilma, ameniahidi kwamba ataniletea maji, mbona haja kurudi na maji? Maulati Sakina, Hussein akamwambia Sakina, mwanangu, adhama Allahu laki la ajir, Mungu akulipe. Ami yako Abbas tumemuacha huko karibu na mto Furati, mkono wa kuume umekatwa na Sakina, pole. Ajiitana wahidan faridan, aina ammi al-Abbas? Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Al-yawma namat a'yun bika lam tanam wa tasahadat ukhra fa'azza manamuha. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal 'aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa 'ala adh-dhalimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma adkhil ala ahli al-quburi surur. Allahumma adkhil ala ahli al-quburi surur. Allahumma adkhil ala ahli al-quburi surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla 'uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudd kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi 'anna ad-dayn. Allahumma qdi 'anna ad-dayn. Allahumma qdi 'anna ad-dayn. Aghnina min al-faqr. Innaka ala kulli shay'in qadir. Innaka ala kulli shay'in qadir. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Farrij alayna jami'an wa ala kafati almuslimin. Farrij ala madrasatina Bilal wa ala kafati almuslimin. Farrij ala mudiratina Mama Siddiqa wa alayna wa ala kafati almuslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin 3 marrat ala hubbi az-zahra'i bi a'la aswatikum.
نبينا